Katika mashindano ya Olimpiki. Na sasa naendelea na mazungumzo yangu hapa moja kwa moja, nasema naye Duncan Kuria ambaye ni afisa mkuu wa mawasiliano katika shirikisho la ndondi nchini Kenya na vile vile ni meneja wa timu ya taifa ya ndondi na sasa hivi yuko Tokyo. Nimuulize tu Duncan, kwa kufunga tu mjadala huu na mazungumzo haya, timu ya taifa, wachezaji Elly Ajowi hapo kesho anashiriki mashindano ya shindano lake la kwanza, vile vile Elizabeth Akinyi. Kisaikolojia, kiakili na vile ambavyo mmepanga, timu hii ikoje na kesho tutarajie nini katika mashindano haya?
Timu mabondia wamejiandaa vizuri. Tuliwajuza wakati draw ilipofanyika ambayo ilikuwa ni tarehe 22 kabla ya kufanya opening ceremony ya mashindano ya Olimpiki, ndio tulifanya draw na tukafanya ile technical meeting. Kwa hivyo mabondia wote walikuwa tushawajuza ni nani wanapatana na yeye. Kwa kidogo kama kwa hiyo ya Elly anapatana na bondia ambaye amepanda uzani, sababu kawaida De La Cruz amekuwa akicheza uzani wa light heavyweight, na katika mashindano, katika miaka hapo awali katika uzani wa light heavyweight De La Cruz amekuwa bingwa wa dunia mara 4 light heavyweight, na pia katika mashindano ya Olimpiki ya Rio yeye alichukua gold ya light heavyweight, lakini sasa itakuwa ni mara yake ya kwanza kuja kucheza heavyweight. Kwa hivyo tunamtia moyo, tunasema wajua, katika ndondi ngumi moja inaweza ikabadilisha kila kitu. Tunamtaka awe na imani ya kuwa juu ya kwamba De La Cruz ni mpinzani ambao kiwango chake kiko juu, na kwa hivyo pia yeye lazima ajaribu kuinua kiwango chake ili aweze kushindana naye vilivyo. Tunaamini ya kwamba Ajowi atakuwa na nguvu kumshinda. Kile kidogo De La Cruz ataweza kumshindia ni movement, kwa sababu huwa anatembea sana na tuna
Duncan Kuria, naomba nikukatize tafadhali, manake naona kama network yako si nzuri na picha ambazo zinaonekana hewani si nzuri, lakini tunashukuru sana kwa kusema nasi kwenye mashindano haya.
Okay.
Kwa hivyo tunawauliza tafadhali tuendelee kutia shime timu ya taifa na iweze kufanya